La muhimu zaidi ni kuangalia 2032. Watu wote wenye wanaenda rais sahi wamalizane 2027. 2032 sisi tuingie pale State House. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Sisi tutajipanga na huwa nawaambia, na si mnaona kila siku venye tunaelekea inakuja karibu, na 2032 bado nyinyi wote mtakuwa. Si hii ni miaka ngapi hapa sahi? 27 to 32 ni ngapi? Ni 5, na sahi ni 1. So in 6 years time, 6 years utakuja ukojoe State House. 6 years time. Si hiyo ni karibu sana? Si ni karibu sana? Kwa sababu watu ambao wako kwa umri wetu washakuwa marais. Burkina Faso amekuwa rais akiwa 32 years. Si ni rais? Hata kama alichukua, si amechukua, ni rais. Ukiona kule Madagascar aliingia na 35 years old. Ukiona kule Libya Gaddafi aliingia na 28 years old. Ukiona kule juzi Nepal walichagua kiongozi wao akiwa 35 years old. Hata Museveni aliingia akiwa 28 years old. Jamani, sisi hatutaki tukae hii siasa milele, tunataka tubadilishe maisha ya watu. Hatutaki tukishafika 8 years ndio sasa tunatafuta power. Hiyo 8 years tutakuwa tunalinda wajukuu wetu. Si ni ukweli? Sisi tukiingia 32 mpaka 42 tumemaliza mambo ya siasa yetu. Kwa hivyo in the next 16 years, si ni 16? Siasa tumemaliza. Sasa tunarudi tu huku, tunaona venye biashara yako inaendelea vizuri, mtoto wako aliwekwa mahali yako sawa, nyinyi ndio sasa mnanitumia M-Pesa, airtime. Si hiyo itakuwa maisha poa? Sawa sawa. So wacha tujipange na tuombee watu wetu wa Embakasi East Constituency. Mimi huwa nawaombea kila siku na nitazidi kuwaombea. Tuombee, hii ndio familia yetu, na hii familia yetu haina ukabila. Maanake kabila yako ni yule ambaye anakaa karibu na wewe, yule ndiye anajua shida yako. So hii ndio kabila yetu Embakasi East. Sisi wote venye tuko hivi, tuko kitu kimoja, kwa sababu shida zetu ni sawa. Shida ya Mkikuyu na Mkalenjin ni sawa, ya Mjaluo na Mkamba ni sawa, ya Mkisii na Mluhya na Mtaita ni sawa. Shida ya Mkenya ni shida ya Mkenya. Shida zetu zote ni sawa. Hiyo ndio kabila yetu. Sisi tuna unite against poverty. Si hiyo ni sawa?